Simba Sports Club tunajivunia. Tunajivunia kwa sababu tunafanya kazi na partners bora, partners wenye fikra ya mbali. Kama Ahmed alivyosema, mwezi wa 8 tulisign mkataba rasmi na M-BET kwa ajili ya senior men's team only. Kipindi kile tulikuwa nawaambia M-BET na kampuni mbalimbali kwamba thamani ya Simba Queens ni kubwa, malengo ya Simba Queens ni makubwa, na nawaahidi kwamba Simba Queens itakuwa wawakilishi wa nchi yetu na sisi tutaendelea kupeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano mbalimbali. Juzi tu tumeona wachezaji 6 wa Simba Queens wako kwenye kikosi cha FIFA World Cup Under 17. Leo alfajiri wachezaji wote kwa ujumla pamoja na walimu wameenda Morocco kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Simba Queens kama Ahmed alivyosema ni bidhaa bora na bidhaa yenyewe it's its own product. Ndio maana tulianza mazungumzo, na uhalisia ni kwamba hatujaanza mazungumzo na M-BET tu. M-BET walitokana kuwa kampuni bora kwenye negotiations. Tumevutana hapa na pale, thamani ya Simba Queens inaendelea kupanda, na tuliamua to sign mkataba rasmi leo kwa miaka 5 kwa milioni 200 kwa mwaka. 1 billion in 5 years. Na kila mwaka inaongeza by 10%. Ndo commitment ya M-BET. M-BET imeonyesha mfano, M-BET imeonyesha mwanga, inaonyesha kwamba thamani ya soka la wanawake imeongezeka nchini. Na hii ni mfano wa kuiga. Tunawavutia pia makampuni mbalimbali. Kama kampuni kubwa kama M-BET, number 1 betting company Tanzania, inaweza kuinvest kwenye women's football. Means kuna value for money. Hawa invest bure. Wanaona kwamba kuna value. Watainvest pia kutusaidia na vifaa na vitu mbalimbali. Kama unavyojua kwa sasa ligi ya wanawake haitangazwi rasmi. Watatusaidia pia kuinvest kwenye vifaa na vitu mbalimbali ili Simba Queens na bidhaa ya women's football itaendelea kuuzwa kila mwaka. Mechi zote za Simba Queens ambazo hazioneshwi kwenye mitandao zitaoneshwa kwenye Simba app kwa fursa na uwezo wa M-BET, kwa investment ya M-BET. Tukianza mechi yetu ya kwanza kule Morocco Jumamosi, utaona wasichana wetu wanavaa jezi ya M-BET. Tunajivunia 1 billion shillings for women's football haijawahi kutokea Tanzania, haijawahi kutokea East Africa. Labda waandishi ungeni correct kama nimekosea. Kama sio, tunajivunia kwa sababu tumeona kwamba kuna baadhi ya kampuni wanaona thamani ya maendeleo ya soka la wanawake. Inachukua muda, hata ukiangalia duniani, hata ukiangalia kwenye CAF, idadi ya sponsors kwenye women's football na idadi ya sponsors kwenye men ni tofauti kabisa. Na sisi tunashukuru M-BET kutupokea, tunashukuru M-BET kufika kwenye ile target yetu ambayo tuliomba tangu mwanzo. Mahitaji yetu yote kwa ujumla, hii sponsorship kama ile mkataba nyingine, kuna principal amount ya 200 kwa mwaka, but pia kuna bonuses ambao Simba Queens lazima ifike target. Lazima uingie group stage, lazima uingie wapi, lazima ushinde CECAFA. Kuna targets. Sio tu wanasaidia tu na mzunguko wa mahitaji kila mwezi, but kuna targets ili team iwe na motisha kufanya vizuri kule mbele. Kikubwa tunawashukuru M-BET kuwekeza sio tu kwa Simba Queens but kwenye maendeleo ya soka la wanawake nchini. Tunawashukuru sana, na ningependa nimpe fursa bwana yetu Allen Mushi kutoa ufafanuzi why Simba Queens, why soka la wanawake na why hii ni jambo la kihistoria.
Asante. Well, kwa kuanza tu niseme kama M-BET ni faraja kubwa sana ambayo tumeipata kuweza kufanya uwekezaji mwingine tena Katika michezo hapa Tanzania. Wasifu ambao ameutoa Ahmed kuhusiana na Simba Queens ni numbers ambazo zipo wazi, ambazo kwa mtu yoyote ambaye yupo tayari kufanya investment kwenye football hasa ya wanawake hawezi kuacha kufanya investment kwenye timu ambayo imeweza kufikia mafanikio ambayo Simba Queens imefika mpaka sasa hivi. So kwetu sisi pia imekuwa ni nafasi ya kuweza kukuza michezo, hasa mchezo wa football kwa wanawake. Tunataka kuwe kuna uwiano mzuri kati ya michezo kwa wanaume na michezo pia kwa wanawake. Hizi ni fursa ambazo wanawake pia wanatakiwa wapewe, na sisi kama M-BET tunafungua milango kwa makampuni mengine yote Tanzania na hata nje ya Tanzania ambayo yana entities hapa Tanzania kuweza kusupport michezo. Sisi kama M-BET tumeanza kusupport timu ya wanawake. Hakuna kampuni yoyote ambayo imesha kufanya udhamini wa kiasi hichi. Sisi M-BET tumethubutu kusema kwamba tumeiangalia Simba Queens na ina deserve kuwa na udhamini ulioshiba, udhamini ambao utafanya wasichana wetu ambao wanacheza michezo ama iwe football wakiwa mashuleni waone kabisa kwamba football it can pay them. Isiwe tu kwamba inabaki kwenye men's team, hapana. Iwe hata wao wenyewe wanawake wabaki waseme kwamba sisi tuko hapa shuleni, tuko primary, tuko sekondari na tuna kipaji cha kucheza mpira. Na sasa hivi kwamba kampuni kubwa kama M-BET inaweza ika invest this kind of amount of money, bilioni 1 na zaidi sio kitu kidogo, hasa kwenye upande wa wanawake. Kama sisi tumefungua milango hiyo, hivyo basi kampuni zingine zote ambazo zipo nje ambazo sio za betting, kwa sababu kwenye upande wa betting tumeshafunga milango hiyo, tuiweke wazi. Miaka 5 ni mingi hiyo, kwenye betting tumeshafunga milango. Kuna product nyingi sana ambazo zinaweza zika invest kwenye football scene ya wanawake. Na kingine ambacho ningependa pia kuambia Watanzania, football sasa ya wanawake, hata ukiangalia kwenye especially Simba Queens, their social media pages zina engagement kubwa sana, kubwa sana. Na hii pia kwa wewe ambaye una bidhaa yako ni sehemu sahihi ya kuplace bidhaa yako, kwa sababu utapata direct engagement ambayo kuliko kumtumia mtu mmoja mmoja. Kama una bidhaa let's say za sasa, hapa tunafanya marketing sasa kama kuna bidhaa zozote ambazo ni za zinazohusiana na wanawake, I believe Simba Queens is the best platform ya kuweza kuinvest hapo. Sisi kama M-BET tunataka pia kutap in kwenye bidhaa za wanawake ama kwenye jamii ya wanawake ya kuweza kufanya waweze kubet, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanaobet wengi sana ni wanaume, lakini wanawake pia wana chance ya kuweza kubet, na hii ndo nafasi kubwa ambayo tumeingia na Simba Queens ili tuweze kutap huko. Lakini pia ni washauri pia vyombo vingine vya habari, hasa wale ambao wanarusha matangazo ya mipira, habari za mipira, wajaribu pia kufocus ama kubalance stories za mpira unaohusiana na wanawake na mpira unaohusiana na wanaume. Isiwe kila siku tu ni wanaume wanaume wanaume. Hapana, tuangalie pia na huku tuweze kuipa push, kwa sababu mwisho wa siku kama hivi juzi tu timu yetu ya taifa under 17 waliweza kufika robo finali na nchi yenyewe ikataharuki, kila mtu anasema jamani, tuangalie tu support. Je, what if hii support ingekuwa imeanza tangia wakati wako ground level? Ina maana kwamba kama waliweza kufika quarter finals, these girls can get to finals. Wanaweza siku moja akatuletea kombe la dunia hapa. Hatujawahi kuliona hilo kombe, au sio ndugu zangu? Hatujawahi kuona. Wanaume wamejaribu, tumewapa push sana, lakini sasa let's try to give the ladies a push kuweza kufikia malengo. Na M-BET imeanza, tumefungua milango. Naomba na makampuni mengine pia come join hands, let's support women katika kuhakikisha kwamba ndoto zao za kimichezo zinatimia. Asanteni.